Kwa sababu ili haki itawale katika nchi, lazima haki hiyo ianzie kwenye chama chetu. Haki ikitawala ndani ya chama chetu, kuoneana kunaondoka ndani ya chama. Hebu jaribu kuangalia kwa makini. Kuna wabunge leo wameweka hazina za maisha yao yote, wameanza kwenye michakato ya awali, wamefanya vizuri ndani ya vyama vyao na majina yamerudishwa, lakini kwenye hatua za kumalizia, kwa sababu ya kukosa haki ndani ya chama, wamekatwa. Leo wanaomboleza. Nataka niwaambie wana CCM, ndani ya CCM kuna watu wazuri wenye haki, wamo ndani ya CCM. Mimi si mwana CCM. Ndani ya CCM wamo watu wazuri wenye haki, lakini hata wanapoonewa hawana ujasiri wa kusema. Na ndio maana unaona wengine wamekatwa, mtu amekatwa, ametumia resources zake zote ili waingie watoto wa wakubwa. Na yafahamu maeneo ambayo watu kabisa wengine wameambiwa wewe usichukue fomu leo, ni maelekezo, anachukua mtoto wa mkubwa fulani. Nitataja siku ikilazimika. Kwa hiyo haki ikitawala ndani ya chama, haki hiyo hiyo inaingia ndani ya serikali. Mwalimu alisema chama legelege huzaa serikali legelege. Mimi ninacho advocate ni haki ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, na hatimaye haki hiyo iingie kwenye serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi.